Vifo vya watu wanavyokufa kama ndege, wanakufa kama uyoga, wanakufa kama sisimizi. Hivyo unafahamu? Je, unajua watu maarufu wanavyoendelea kufa ni sawasawa na kwamba Mungu anazungumza na sisi? Nimekwambia watu maarufu wanazidi kufa, na wanapokufa wale watu maarufu, maana yake sio kwamba wakati wao umefika tu, isipokuwa ni taarifa inayoweza kukuambia wewe jiandae, maana mfalme wa wafalme anakuja. Hivyo unafahamu Chuck Norris na yeye amekufa. Hivyo unafahamu kwamba wanapokufa watu kama hawa ni viashiria vinavyoonyesha kwamba mfalme wa wafalme anakuja. Hivyo unalifahamu hilo? Chuck Norris naye amelala na wengine watakuja, na watu maarufu wanaendelea kulala, wanaendelea kufa. Hivyo unafahamu taarifa kama hizi zinatikisa ulimwengu, vifo vinavyotisha. Lakini vifo vya watu maarufu vitaendelea na vitaendelea. Ni ishara ambayo inaonyesha Yesu anapiga kelele kwetu, akituamsha na kutueleza anakuja, yuko mlangoni. Rafiki yangu, naomba nikuulize swali. Hivi unafahamu kwamba ule unabii wa Yesu aliyoutabiri muda mrefu miaka 2000 iliyopita, unafahamu hakuna unabii wowote ambao hujatimia kasoro mmoja tu ambao nitakutajia hapo mwisho? Unafahamu kwamba aina zote za unabii ambazo Yesu aliziorozesha na nabii zile ambazo zilitabiriwa kupitia watumishi wake, unafahamu kwamba vyote vimekwisha kutimilika? Au unangojea unabii mwingine ambao wewe ni wa kwako? Lakini ule unabii ambao Yesu aliutabiri kwa njia ya yeye mwenyewe binafsi pamoja na mitume, unafahamu kwamba vyote vimekwisha kutimia? Unalifahamu hilo? Hebu ngoja nikuulize labda mmoja mmoja. Je, unafahamu kwamba unabii ambao Yesu aliutabiri juu ya Mathayo 24, habari ya manabii ndani ya makanisa na duniani kote watatokea, je, unafahamu kwamba umekwisha kutimia? Na manabii wanaendelea kuinuka na tuko nao maelfu na mamia na mamia. Unafahamu hilo kwamba unabii tayari huu umeshatimia? Je, hivi unafahamu kuwa ule unabii wa magonjwa ambao Yesu aliutabiri katika Mathayo 24 hiyo hiyo ya kwamba kutakuwa na magonjwa yenye kufisha, je, unafahamu kwamba huo unabii tayari umekwisha kutendeka na tunayo magonjwa yenye kufisha na kutisha ambayo yasiyokuwa na dawa? Unafahamu kwamba unabii ambao Yesu aliutabiri habari ya mmomonyoko wa maadili duniani, ya kwamba utatokea mmomonyoko wa maadili, ya kwamba utatikisa dunia kila mahala, sio vijijini, sio mjini, mmomonyoko wa maadili, watu kuwa kinyume na mfumo na maadili ya kibinadamu ama na asili. Hata vijijini utashangaa, utakuta mmomonyoko wa maadili. Unajua kwamba unabii huo nao umetimia. Lakini je, unafahamu kuwa ule unabii ambao Yesu aliutabiri, unabii wa njaa, ambapo kila mahala kutakuwa na njaa, watu watakufa na njaa, chakula kitakuwa adimu. Unafahamu kwamba huo unabii nao umekwisha kutimia, ya kwamba imefikia hatua watu wanatengeneza chakula bandia? Hivi unafahamu kwamba matokeo ya kutengeneza kuku wa bandia ni matokeo ya unabii ambao Yesu aliutabiri? Wameona ni vyema zaidi wajaribu kutengeneza kushindana na huu unabii, labda kwamba kitatosha chakula. Je, unafahamu kuwa chakula ambacho kinaitwa GMO, unafahamu kwamba ni chakula ambacho ni cha kusindika, chakula bandia? Lakini unafahamu kwamba kuna chakula ambacho hakina DNA, yani maana yake hakina chanzo maalum. Chungwa sio chungwa, limao sio limao, embe sio embe, limechanganywa, ni embe la kutengeneza kwa ajili ya kukimbizana na wakati. Hivi unafahamu kwamba unabii ulikwisha kutabiri, na katika mwanzo Yesu au Mungu alishakataa katika kuzalisha aina ya mbegu ya mnyama fulani kwenda kwa mnyama fulani kutengeneza mnyama fulani. Unajua kwamba unabii huu ulitabiriwa ya kwamba kutatokea, na haya yote yamekwisha kutimilika, ni kwa sababu ya chanzo cha njaa. Kwa hiyo wanadamu wanatafuta namna gani watakavyoweza kufunika hizi situation, lakini bado hawawezi kushindana na unabii uliotabiriwa. Lazima viashiria vitatokea na unabii umetimia. Lakini je, unafahamu kwamba unabii umekwisha kutimilika ya kwamba upendo wa wengi utapoa? Je, unafahamu hilo? Hebu tazama ndoa za leo zinavyosumbua. Ni kilio na ndio msiba wa ulimwengu mzima. Je, unafahamu hilo kwamba ni msiba wa ndoa kila mahali? Sio kanisani, sio kwa wapagani. Unafahamu hilo kwamba ni msiba wa ndoa kila mahali, sio kanisani, sio kwa wapagani. Je, unafahamu hilo kwamba unabii huo uliotabiriwa na wenyewe umetimia? Na hata wewe mwenyewe ni shahidi kwenye maisha yako na mahusiano yako. Unafahamu hilo? Upendo umetoweka kati ya ndugu na ndugu. Hivi unafahamu kwamba leo mtu anaua mtu kwa sababu ya pesa? Maanake upendo umetoweka. Unafahamu kwamba vijana wako tayari kutoa kafara mama zao na wazazi wao au watoto wao kwa sababu ya pesa? Jue upendo umepoa, upendo umekosekana. Unabii huo umekwisha kutimia. Nini basi? Unafahamu kuwa kuna ule unabii ambao Yesu aliutabiri habari ya vita, kwamba mtasikia vita mahali mahali.
Mahali mahali. Vita vingine havitatokea nyumbani kwenu, lakini mtavisikia mahali mahali. Leo unajua kwamba Irani wanakufa. Unajua hilo kwamba Irani wanakufa mamia na mamia, maelfu na maelfu Irani. Hivi unalitambua hilo? Pale Israeli, unajua lile taifa linamwaga damu kila siku, vita zinaendelea pale Israeli. Unafahamu ule unabii nao tayari umekwisha kutimia. Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja kusikia kitu gani? Na ngoja nikwambie basi. Unafahamu ule unabii wa Ufunuo 13 umekwisha kutimia, habari ya 666 kuwa kwenye hitimisho, ambalo hilo hitimisho litakapotimia ndilo linaloenda kumwamsha Yesu kwenye kiti chake cha enzi na kurejea. Maana ndio unabii wa mwisho ambao tunaungojea, na unabii huo unapoenda kutokea utachukua ndani ya muda mfupi sana, na ndipo tutamuona Yesu akishuka kutoka mawinguni. Unafahamu harakati za mnyama 666 kutangazwa, nadhani kwamba katikati ya mwaka unaokuja na miaka miwili au mwaka huu kabla hujaisha, hayo mambo yatatimilika pale Marekani, katika taifa kubwa la Marekani, katika Ufunuo 13. Unafahamu kwamba tayari harakati za mnyama kupitia utawala wa Trump kwa njia ya usimamizi wa Papa Pope duniani, unafahamu kwamba tayari harakati zote za kwenda kusimamisha dini ya zamani, dini ya Rumi pale Marekani, unajua harakati zote Trump anazifanya, dini ya Rumi, dini ya kale ambayo Biblia inasema jeraha lake la mauti litapona tena. Unafahamu kwamba ni harakati za kwenda kulisimamisha jeraha la mauti, kwenda kusimama na nguvu na kutoa sheria ambazo tayari hazijaanza kutekelezwa, lakini zimekwisha kutungwa. Hivi unafahamu hilo? Unangoja kitu gani kingine? Lakini je, unafahamu kuna vifo vinatisha? Unafahamu kwamba kuna roho ya hofu? Kila mahara kuna hofu, kila mahara watu wanaletewa taarifa za kuongofya, taarifa za kutisha, za kuhuzunisha, machozi, watu wanakufa, yaani wanakufa kama ndege. Unajua hilo? Vifo vya watu wanavyokufa kama ndege, wanakufa kama uyoga, wanakufa kama sisimizi. Hivyo unafahamu? Je, unajua watu maarufu wanavyoendelea kufa ni sawasawa na kwamba Mungu anazungumza na sisi? Nimekwambia watu maarufu wanazidi kufa, na wanapokufa wale watu maarufu, maana yake sio kwamba wakati wao umefika tu, isipokuwa ni taarifa inayoweza kukuambia wewe jiandae, maana mfalme wa wafalme anakuja. Hivyo unafahamu Chuck Norris na yeye amekufa. Hivyo unafahamu kwamba wanapokufa watu kama hawa ni viashiria vinavyoonyesha kwamba mfalme wa wafalme anakuja. Hivyo unalifahamu hilo? Chuck Norris naye amelala na wengine watakuja, na watu maarufu wanaendelea kulala, wanaendelea kufa. Hivyo unafahamu taarifa kama hizi zinatikisa ulimwengu, vifo vinavyotisha. Lakini vifo vya watu maarufu vitaendelea na vitaendelea. Ni ishara ambayo inaonyesha Yesu anapiga kelele kwetu, akituamsha na kutueleza anakuja, yuko mlangoni. Vyote vimetimilika, matatizo yote yametimilika, taabu, msongo, hofu, stress, vyote vimetimilika. Unangoja kuona nini? Ni kipi hakijatimia? Bado uamini nini ambacho kilitabiriwa? Ni kipi? Ni kweli unaweza ukasema kwamba siamini habari ya siku za mwisho, lakini nikwambie jambo, una haki ya kusema hivyo kwa sababu haujaingia ndipo kwenye maandiko matakatifu. Lakini ukiingia ndani ya maandiko matakatifu utagundua sisi tunaosoma roho ya unabii hakuna ambacho hakijatimilika. Je, unafahamu kwamba Yesu anakutafuta kabla parapanda hajalia? Unafahamu kwamba Yesu anaongea na watu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, anazungumza na moyo wa mtu kwa namna mbalimbali na kwa nguvu na kwa ushawishi mkubwa. Unajua Yesu anazungumza na wewe kupitia mambo yanayoendelea. Hebu kaa chini utafakari. Je, bado umeikataa sauti ya Mungu? Ile sauti inayozunguka inakuita kabla mlango wa rehema hujafungwa. Hebu tutafakari, mimi na wewe, tuko kwenye mazingira gani? Tuko kwenye vita gani ya kiroho? Tuko kwenye giza gani? Tutafakari mimi na wewe kabla hatujafungiwa mlango wa rehema. Mlango wa rehema uko karibu kufungwa. Vyote vilivyoorodheshwa vimetimia. Tunachongoja tu taifa la Marekani litangaze duniani kote, hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Na kama uliambiwa kwamba vyote hivi havitatokea utakuwa mbinguni, na nimekwambia yote ambayo nimekuwa nikifundisha yatatimilika machoni pako, na vyote unavizidi kuviona machoni pako. Si vyote vimetokea. Wamekwambia haya hayatatokea, mateso hayatatokea, sijui nini havitatokea, utakuwa huko mbinguni tayari. Nilishakwambia toka kwenye hayo mawazo. Vyote vitaonekana kwenye macho yako. Na kipimo cha mwisho cha Mkristo katika dunia hii, kuna mizani inakuja pale ambapo kutatangazwa hakuna kununua usipokuwa na chapa. Maana yake ndiyo kipimo cha mwisho cha Mkristo wa kweli. Nani atasema siko tayari kusimama kwenda upande wa shetani? Maana hakuna kununua wala kuuza. 666 inamaanisha kukubaliana na mipango ya ulimwengu mpya ujao unaopingana na Mungu, kwamba ili ununue, ili uuze, uwe umekubaliana na mfumo uliopo.
Ndio maana leo teknolojia kila mahali imekuwa kwa kasi, maarifa yameongezeka. Leo tunayo AI, akili bandia, ndio inayofanya kazi, inaamua maisha ya watu duniani. Ndio teknolojia hii inaelekea kwenda kuunganisha ulimwengu kwa ukubwa sana, inafanya mambo makubwa, mambo ambayo yanastajabisha. Sikize mtu wa Mungu, tuko mwisho wa wakati. Tangazo moja litatolewa tu muda sio mrefu, hakuna kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ya mnyama, na ajenda hii iko mbioni na muda tayari. Nilikwambia ajenda 17 zimekwisha kutimilika. Sasa hizo ajenda zitakapoanza kufanyiwa, zimeshaanza kufanyiwa kazi hizo ajenda 17, bado kitu kidogo tu ambacho kinasubiriwa ni kutangazwa 666. Hakuna kununua. Dini mpya ya Rumi inaenda kusimama pale Marekani. Nichukue nafasi kusema Mungu akupe neema ya kutambua majira ambayo tulionayo, nini cha kufanya katika jina la Yesu Kristo.